Bila shaka nilivyokuahidi, kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba tumeng'oa nanga katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya, na pia kauli yako siku zote huwa anasema inakubalika. Rais William Ruto anasisitiza kuwa ili kuwafikia maisha bora kimaendeleo, tunahitaji kuangazia ruwaza ya mwaka 2060, yaani 2060, ambayo inalenga malengo mane makuu haswa katika swala la kilimo, miundo misingi miongoni mwa mengine. Na japo Rais Ruto anasisitiza kuwa hii ni ndoto muhimu, wapinzani wake sawa na wachanganuzi wa uchumi wanasema kwa sasa Kenya haihitaji ndoto bali kazi bora zaidi ambazo zinajenga uchumi. Yanajiri hayo upinzani ukijipanga kwa ajili ya kuimarisha muungano mmoja chini ya Azimio la Umoja ili kupambana na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na kadri uchaguzi huo unapokaribia, ndipo wanasiasa wanaonekana kuzidisha matamshi ya chuki. Mbunge wa Mukurweini John Kaguchia akijipata taabani kutokana na semi za chuki ama semi zake ambazo zilionekana kutatanisha, huku tume ya NCIC ikiwaonya wanasiasa dhidi ya hili. Hii leo tunaangazia hayo na mengine mengi katika Ukumbi wa Siasa. Studioni ninaye mbunge wa Kitui Central ambaye yupo karibu na mimi, Daktari Makali Mulu. Karibu sana studioni.
Asante sana.
Na pia yupo mbunge wa Tigania West anafahamika kama Daktari Kanyuithia Mutunga. Karibu sana studioni. Nitaanza kwa kucheza sauti ya Rais William Ruto kuhusiana na ruwaza ya mwaka 2060. Mwelekezi wangu Inonda.
Vision 2030 shaped our national development priorities, informed public policy, catalyzed investments, and most importantly, inspired the promulgation of our new constitution. As Vision 2030 approaches its horizon, our responsibility is not simply to replace it with another government document or plan. Our responsibility is far greater under the 2010 Constitution, that is, to craft a new National Development Charter that gives effect to the development imperatives enshrined in the Constitution and to decide together what kind of Kenya we want to build over the next generation and beyond.
Huyo ni Rais William Ruto akisisitiza kwamba tunahitaji kuangazia ruwaza ya 2060 ama 2060. Lakini wengi wa Wakenya wanauliza tuliafikia malengo ya ruwaza ya 2030 ambayo ni miaka 4 kabla ya kufikia 2030. Nitaanzia kwako Daktari Mutunga kisha nije kwake Makali.
Shukran sana kwa nafasi kuwapa siku ya leo na kuzungumza yaliyomo sana sana kuhusu ruwaza ya mwaka 2060. Hatuwezi kusema yote yaliyokuwa kwa ruwaza ya mwaka wa 2030 yalitimizwa. Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu kuna mengi ambayo hayakutimia na inategemea ni vipi yalipewa kipaumbele katika ugawaji wa pesa na katika mipango ya serikali ya kila mwaka na miaka mitano, tuseme vile kwa ile tunaita medium term development plan. Kwa hivyo kuna mambo mengi pengine hayakuweza kufikiwa, na hivyo ndio tunaona kwanza katika upangaji ama katika ile planning lazima kuwe na wakati wa kuangalia haswa ni nini liliendelea vizuri, nini litimia, na basi ni nini tunahitaji kupatia ustaafu na ni nini ambalo tunatakana kuchukua tupeleke katika mpango mwingine. Kwa sababu hatuwezi timiza kila kitu, na wakati mwingine utaona mambo kadhaa yameenda zaidi ya vile yalikuwa yamepangwa. Nakumbuka kwanza kabisa tulikuwa tumesema tunakisia kwamba tutaweza kufika tukunyunyuzia maji mashamba yetu, kwa sababu tuko na Na potential ama ile tunasema uwezo wa kunyunyizia maji mashamba, ile inaitwa natural potential bila kupeleka maji juu ya hektari 540,000. Na pia tulikuwa tunatarajia tuweze kunyunyizia mashamba maji mpaka tupate tuseme hektari milioni 1, ekari milioni 1,100,000, 1.1 million acres, na hatujaweza kufika hapo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo hayakufikiwa, lakini katika upangaji ama katika kuweka mpango mkakati wa muda mrefu huwa unapumzika kwa wakati katikati, tuseme unafanya ile inaitwa medium term evaluation, unaangalia kwamba ni yapi tunaweza kurekebisha, ni yapi tunaweza kupatia kipaumbele ndivyo tuweze kutimiza yale mengi.
Na hapo ndio Wakenya wengi wanashangaa, daktari, badala ya kusoma ruwaza mpya, si tungefanya evaluation ndio tuletee Wakenya wa ripoti kabla ya kuelekea katika swala lingine jipya?
Evaluation imefanywa kwa sababu unakumbuka kama wiki 2 zilizopita Mheshimiwa Rais alipata ripoti kutoka wataalam kadhaa waliokuwa wakifanya kazi na Profesa Anyang' Nyong'o, Profesa Karuti Kanyinga, ndiye alisema haya mambo, ndiye alisoma katika ule mkutano. Alisema yote yaliyopangwa, yaliyotimizwa na yale pengine tunaona yanahitajika kufikiwa kwa ruwaza hiyo ingine, kwa sababu kumekuwa na ile evaluation every 5 years, medium term plan inakuwa evaluated, alafu report inaandikwa kuhusu ni yapi yametimizwa. Na kusema kweli, bila upangaji, bila kupanga, sidhani tunaweza enda mbali sana.
Okay, niruhusu nimlete Daktari Makali Mulu. Wakosoaji wakuu wa kile ambacho Rais William Ruto alisoma wanasisitiza kwamba hatuhitaji ruwaza, tunahitaji kazi, tunahitaji uchumi ulio bora. Lakini anasema Daktari Mutunga pia kupanga ni kitu hatuwezi kuacha nyuma.
Asante, asante sana Liz. Kwanza tuseme ni asante kwa kuweza kutukaribisha ili tuweze kuzungumza mambo ya ruwaza ama Vision 2060. Liz, unajua mimi na Mheshimiwa Mutunga sisi ni wanauchumi. Hiyo ndio basic training yetu. Na kwa sababu sisi ni wanauchumi, kuna mambo ambayo ni lazima tuyaseme bila kuangalia siasa. Jambo la kwanza ni kwamba kupanga kwa mwanauchumi ni lazima. Kwa hivyo kama ni mwanauchumi na upangi, unapanga kushindwa ama kuanguka. We say failure to plan is planning to fail.
Is planning
Hiyo ndio statement yetu. Wanauchumi, that's a basic principle.
Lazima upange.
Kwa hivyo sisi kulingana na ile mambo tumesomea kwa shule, ukisema kupanga haina maana, hatutakubaliana na wewe. Kwa hivyo Vision 2030 ilikuwa ya maana, Vision 2060 ni ya maana. Na ndio ukiangalia Afrika kuna Vision 2063. Continent la Afrika kuna kitu inaitwa Vision 23. Ni lazima uangalie mbali, useme mimi kama kiongozi ningependa miaka ijayo nione nchi imekaa namna hii.
Hapa
Sasa tuachane nayo na hiyo. Kwa hivyo kupanga ni lazima.
Ni lazima.
Hiyo ni lazima. Ile jambo linaleta tatizo, na ndio nakubaliana na wenzangu ambao tuko pande ingine, kupanga bila kuangalia umetoka wapi, basi kunakuwa na shida. Na ndio naona wale watu tumefanya kazi ya strategic planning, kuna maswali mane tunajiuliza sisi wenyewe. Where are we today? Where do we want to go? How do we go there where we want to go? And how do we know that we have gone where we wanted to go? The last question is monitoring and evaluation. The fourth question.
Yes.
Ni kwamba lazima ujiulize niko wapi saa hii? Ningependa kuwa wapi? Hiyo ndio sasa ruwaza ya 2060. Nitatembea leo kutoka hapa kwenda hiyo ruwaza namna gani? Na nitajua namna gani ya kwamba nimefika kule? Na hiyo ndio mahali kuna ile tatizo ya 2030 vision. Ukiangalia 2030 vision ambayo ruwaza ya 2030, tulikuwa tumesema kama nchi ya Kenya tulipoiunda, tungependa kila mwaka tuweze kukua, uchumi wetu uweze kukua kwa asilimia 10, 10%.
Kwa kiwango.
Na tulikuwa tumesema kama itakuwa namna hiyo, basi wakati tunafikia 2030, ile ekonomi yetu ya Kenya itakuwa imefikia ile kiwango ya middle level in economy. Swali ni tumeweza kukua kwa 10%?
Amesema yapo mengi
Na ukweli ni la. Ukiangalia nchi ya Kenya tangu tuunde Vision 2030 tumekuwa tunaokua between 4% and 5%. Hatujaenda beyond there, 4% and 5%. Which means hiyo inamaanisha ya kwamba basi ukiangalia leo basi tumekuwa only nusu, hatujafikia.
50%
Kwa hivyo swali ni wakati tunaota ya kwamba tunataka kuwa 2060 tungependa kuwa mahali fulani, tumeangalia ni sababu gani imefanya tusikue 10%? Hiyo ndio swali Wakenya wanajiuliza. Jambo la pili, tulikuwa tumesema ya kwamba tungependa kuona ile manufacturing sector, mambo ya inasemaje Kiswahili, manufacturing sector,
Uzalishaji.
uzalishaji. Tulikuwa tumesema tungependa kuona manufacturing sector nje ya Kenya ikichangia asilimia 15 kila mwaka kwa uchumi wetu. Ukiangalia saa hii imekuwa inachangia around 8%, asilimia 8. Swali lingine, kwa nini hatujafikia hapo? Kuna mtu ameandika hizo details za kwa nini hatujafika.
Nadhani in stock taking akina Nyong'o walielezea haya.
Sasa ndio nakuelezea. Ukiangalia mambo ya ukulima kulikuwa pia na targets clear. Ukiangalia Vision 2030 ilikuwa na 3 pillars. Pillar moja ilikuwa mambo ya uchumi, ile ingine ilikuwa social pillar, na kulikuwa na political pillar. Zilikuwa tatu. Ukiangalia imeletwa saa hii imeacha political pillar nje.
Pia nje
Hizi zingine utaweza fit kwa ile wameleta. Swali ni siasa yetu ya Kenya imechangia kutofikia 2030, na kama imechangia basi ni nini tumefanya ya kuhakikisha kwamba hizo siasa hatutachangia tena hii ingine.
ile ruwaza. Changia tena
Na ile moja imekuwa ya mambo ambayo imetatisha sana ya kutatanisha kama Wakenya ni kwamba siasa ukitengeneza ruwaza ya 2060, hii ni ruwaza ya Wakenya na kila Mkenya inatakiwa aamini hiyo. Kwa hivyo hata wakati kuna mabadiliko ya serikali haitakiwi tuone ya kwamba kumebadilika, kwa sababu serikali itabadilika, lakini ruwaza itabaki, na ni lazima yule atakuja aendeleze hiyo jambo.
ruwaza yenyewe.
Na ndio tumesema ya kwamba ni lazima ile serikali kwa saa hii katika mamlaka ihakikishe ya kwamba wakati tunatengeneza ile ruwaza ya 2060 kila Mkenya ako ndani, hata wale wako kwa upinzani kama sisi.
Okay.
Ndio sasa sisi tukichukua serikali tusianze kusema tuna ruwaza yetu. Tutachukua tukijua kwamba hii ruwaza ya Kenya kila mtu ako ndani, kwa hiyo tutaingia na tutoroke na hiyo.
Ilikuwa vision kwa kila Mkenya.
Kwa hivyo ukiangalia Professor Nyang' Nyong'o alikuwa ya kwanza 2030 na pia ameingia hii ya 2060. Kwa hivyo kuna maswala tungependa Professor Nyang' ajibu kwa Wakenya ni nini wamehakikisha wamefanya kwa hii ya 2060 kuhakikisha kwamba tutaenda mahali tunataka kwenda, ama itakuwa tu ni kuandika na tukiandika tunaiachia pale kwa kuandika.
Na hapo ndio nitamuuliza Daktari Mutunga. Amesema Daktari Makali kwamba ni lazima Wakenya wote kukisomwa ruwaza wajihisi kwamba wapo ndani kwa kuendeleza. Na nikakumbuka Rais William Ruto pia wiki hii amesisitiza umuhimu wa dialogue, kile ambacho anasema lazima kuwepo na masuala ya mazungumzo ya kitaifa, na ambayo pia yanapingwa na baadhi ya wale ambao ni viongozi mbalimbali.
Ni vizuri sana kama nchi tufafanue mambo ambayo yanapata suluhu kisiasa na mambo ambayo yatahitaji uchumi ukue, kukuza uchumi wetu. Na pia tukirudisha macho yetu kwa Vision 2030, hizo pillar tatu, social pillar, economic pillar na political pillar. Tukiangalia ni gani imekuwa katika Kenya, tutaona political pillar ndio inaendelea tu kila wakati, kwa sababu tunaanzia siasa siku ya kupiga kura, kesho yake tunaanzia siasa ya muhula ule huo mwingine, na tunaendelea mpaka kura ingine.
Inastahili kuachwa nje?
Hii inahitajika wakati ambapo serikali tumechagua serikali, tuwape nafasi Waweze kupanga ile serikali na tuweze sasa kuuliza maswali kuhusu ruwaza ya muda mrefu ambayo tumepanga na pia mipango yao. Ukiangalia manifesto yao ni vipi ile manifesto, kwa sababu wa Kenya tunatakana tuchambue zile manifesto, tujiulize hii manifesto imeangazia haji katika mpango mkakati wa Kenya hii yetu, na pia imeshughulikiaji mambo ambayo yanahusu wananchi. Na ndivyo ni lazima kuwe na mazungumzo ambayo yatawezesha watu kuchangia pale, na sioni kukuwa na makosa kuanzisha mazungumzo haya miaka 4 kabla Vision 2030 haijafika mwisho. Kwa sababu tukingojea ifike mwisho tutajikuta kwamba kweli sisi hatujajipanga.
Lakini wengi wanaona hii kama tu mojawapo ya mikakati ya kisiasa ya Rais William Ruto, bali si mazungumzo ambayo ni genuine kuhusiana na masuala ya taifa hili.
Sidhani kwa ile hotuba ya Rais Ruto alisema mahali popote pale tunaiweka kando Vision 2030. Yeye alikuwa anasema kuna haja, kuna umuhimu wa kuangalia sasa ni yapi ambayo tunahitaji kuyapea kipaumbele, ni yapi ambayo tunatakia kulenga kwa muda mrefu, ni vipi tunataka kujiweka kama Wakenya, ndivyo tuweze kukuza uchumi wetu, ndivyo tuweze kuendeleza jamii, ndivyo tuweze kutengeneza ajira, kusuluhisha shida nyingi ambazo tuko nazo katika kama nchi yetu.
Lakini unakubaliana na Daktari Makali Mulu kwamba political pillar ni kitu ambacho hakistahili kuachwa nje wakati ambapo tunapanga ruwaza yoyote? Manake siasa, unajua taifa hili ni wanasiasa kuanzia yule aliyezaliwa leo mpaka kule juu, wote kwa namna moja wanajua siasa na wanajua, na pia zimechangia labda derailing sisi kuachieve the Vision 2030.
Mimi nimesema hapo awali kwanza kwamba political pillar iko ndio iko inapatiwa, inaangaziwa kabisa katika mambo yote yale tunafanya Kenya hii. Kila kitu inakuwa interpreted politically. Kila kitu ni political. Kama ni ajira ni political, development ni political, kila kitu ni political. So it is an integral part, iko ndani kabisa katika mambo yote. Katika kule kufafanua na kuchambua haswa ni nini tunafanya, lazima tunaangalia politics ya Kenya. Na sisi tukiwa wanasiasa huwa tunaambia watu wetu, siasa si urafiki. Siasa haswa ni nini, ni mpango ambao unagawa uchumi wa nchi na unakuza nchi maeneo mbalimbali ya nchi. Na unatakikana ushughulikie nchi yote. Kila sehemu ya nchi inatakikana ishughulikiwe. Kwa hivyo katika mawazo ya kushughulikia kila sehemu ya Kenya hii, lazima tujue haswa ni nini itafanyika wapi na inagusia pila gani katika ule mpango mkakati wa Kenya yetu.
Kuna wale ambao, Mheshimiwa Makali, wanasisitiza kwamba kwa sasa hata si wakati bora wa kuzungumzia masuala ya ruwaza. Wanasema inastahili kuwa tukiangazia uchumi utaendelea kukua kwa namna gani, Wakenya ambao hawana ajira watapata kwa namna gani. Unakubaliana na hilo?
Nafikiria vile tumesema, hata ingawa ni lazima tuwe na mipango, lakini pia timing ya wakati tunaanza hiyo mipango ni ya maana. Na kuna jambo umesema la maana sana ya kwamba Wakenya wengi saa hii wanaona kama tu ni siasa Rais Ruto anacheza katika huu mpango. Kwa nini tunaona hivyo? Kwa sababu uchaguzi utakuwa mwaka ujao. Kwa hivyo kwa maoni yangu mimi mwenyewe ningeona hivi, ili tuweze kupata hii ruwaza ya 2060 kwa ile njia inayofaa, sasa hii tuna miaka 4 kabla ya 2030 kuisha. Tungeacha mwaka ujao tupite siasa kwanza, tumalize mambo ya uchaguzi, na tukimaliza uchaguzi namna hii tu immediately sasa tuanze kufikiria mambo ya ruwaza ya 2060. Kwa sababu sasa hivi tutakuwa tumemaliza mambo ya siasa nyuma. Ukiangalia political pillar ile ya 2030, ukiangalia zile bullets ile zilikuwa zimeandikwa pale, ilikuwa imesema kwanza Kenya will be a democratic country. Kwa hivyo tutakuwa tunaamini mambo ya demokrasia. Kenya itakuwa ni people centered decision making process ya kwamba tutaleta mwananchi ndani ya kuamua nini tutafanya. Na kulikuwa na maneno ya itakuwa inclusive, ya kwamba kila Mkenya under that pillar, kila Mkenya atakuwa anajisikia yuko ndani. Na kitu moja ambayo haijatokea vizuri na ningependa kuisema ni hivi. Ukiangalia 2030 vision ilikuwa imesema hivi, ni lazima ili tuweze kufika mahali tulikuwa tumetarajia kufika, ni lazima tuwe na ile civil service. Ni lazima iwe na the highest level of efficiency civil service.
How do you una achieve mambo ya high level of efficiency namna gani? Kwanza ni lazima iwe recruitment is a matter of meritocracy, merit. Yani lazima uwe hiyo kazi umepewa mwenyewe umehitimu.
Umehitimu.
Ile ingine ilikuwa ni lazima kutokuwa na ile inaitwa political patronage kwa kupata wale watafanya kazi. Kwa hiyo ndio wale wamepewa hiyo kazi waweze kusukuma hii sasa hii reforms situpatie ruwaza ya 2030. Na ukiangalia vile tumefanya na mambo ya civil service yetu saa hii, utakuta ya kwamba civil service tumeingiza mambo ya political patronage. Ndio nasema nakubaliana na Mheshimiwa Mutunga ya kwamba hatuwezi tukaacha siasa nje ya hii vitu kama tunataka kufikia.
Mutunga.
Kwa sababu nchi tumefika wakati kama siasa ndio inasukuma kila kitu. Na kama siasa ni mbaya, kila kitu inakuwa ni mbaya. Kama siasa ni mzuri, kila kitu inakuwa ni. Kwa hiyo ni lazima tulete, ni lazima tuangalie siasa yetu.
Nimekubaliana na mzee Moi.
Tusije tukawa tunaunda mipango mizuri kama hii, na kwa sababu ya siasa inakuwa haiwezi kafika mbali. Kwa hiyo mimi ningependa kusema hivi, ile tunataka saa hii tungekubaliana mwaka huu mpaka mwaka ujao, August 10th, hii timu ya Nyong'o Nyong'o waweze kukaa one document, yani watuwekee katika maandishi mazuri ni nini ilifanya Vision 2030 tusiifikie. Ndio kila Mkenya akikaa na mnene anajua ile sababu hatukufikia Vision 2030 ni 1, 2, 3, hata kama zinaenda mpaka 100.
Ni hii na
Na sasa tukimaliza siasa ya August 2010th, sasa tukitumia hii reasons, lessons learned, sasa hiyo miaka mingine mawili, sasa tuunde timu ingine itutengenezee, sasa tuanze kufikiria mambo ya Vision 2060 na tuhakikishe ya kwamba kila mtu, kila Mkenya, kwa sababu sasa ukiangalia kama hii, huwezi ukaongea vision ya Kenya bila kuleta wanabiashara ndani yake.
naweza kuunda 2060.
Huwezi ukaacha industrialists out of it. Tuhakikishe kwamba tumepanga mpango. Hii rais anaita national conversation. Ni lazima iwe ni conversation ya kila mtu akiwa ndani. Na tukubaliane sisi kama Wakenya, hii ndio barabara tutafuata, na hata siasa ikibadilika, kila mwanasiasa akiingia atafuata hiyo barabara tukisonga.
Anaweza kuchukulia hiyo vision tukisonga. Niruhusu niingie katika swala lingine, manake ninajua pia yapo masuala ya siasa na dakika ambazo zinasalia hapo mbele lazima tuyaangazie. Kuna semi za chuki ambazo zimekuwa sio kwa upande mmoja. Umewasikia baadhi ya wale ambao walio serikalini. Kuna matamshi ya Duale ambayo alisema pia yeye alinukuliwa visivyo kuhusiana na wana Mlima Kenya. Kuna matamshi ya awali yaliyokuwa ya kinara, sio kinara bali katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar, na sasa yapo matamshi ya mbunge John Kaguchia ambaye amejipata taabani katika siku mbili zilizopita, na hilo akajipata mahakamani kuhusiana na hilo. Endapo tunataka kuangazia masuala ya matamshi ya chuki ambayo tunakubaliana sisi wote kama taifa wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu, ni hatari kwa usalama wa taifa hili na ile inafahamika kama udhabiti wa taifa hili na the national cohesion. Mheshimiwa Mutunga, wale ambao wanakosoa vikali upande wa Kaguchia wanasema hawajaona hatua ambazo zimechukuliwa kwa Kaguchia zikichukuliwa kwa wale wengine.
Nikiangalia pande mbili, tunajua kama Wakenya tumeona watu na tumesikia watu wakitoa maoni mbalimbali, na kuna maoni na kuna, I don't know what you call threats,
Vitisho,
vitisho. Ukiangalia kwa upande moja ni maoni. Nikisema maoni ya mtu binafsi vile anaona yeye, tuseme kama ni Duale.
ila ni kiongozi.
Unajua kuna kwa Kiingereza tunaita simile, yani vile unaweza sema, unaweza describe kitu kwa njia ingine na kwa interpretation yako vile wewe unaona. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine kuna vitisho. Ukiangalia matamshi ya Kaguchia, hata mimi nilikuwa naangalia TV siku hiyo na nilishangaa sana kwa sababu sisi ni nchi huru. Kenya ni nchi huru, watu wako na nafasi ya kupiga kura, ya kuchagua yoyote yule, na tunapomaliza kupiga kura, mambo ya kura yanaishia pale. Lakini yeye alikuwa anatoa vitisho, anasema ukienda ukipigia upande huu kura, ukipigia Mtu ambaye asemi ama aigi afuatani na mambo yetu, utapata ili na ili litakufuata. Kwa hivyo hapo ni kumaanisha kwamba sio siasa sasa huru. Ni kama kuna vitisho, kuna mambo ambayo watu wanaambiwa sasa usipofanya hivi la basi haya yatakukujia. Na hapo mimi pia hapo naona kusema kweli hapo kuna makosa. Na hata kama hakuchukuliwa ningejiuliza na NCIC walienda wapi, kwa sababu unaona mambo mengine sio siasa. Unajua katika nchi yetu watu wametokezea na wakasema mengi, wengine wanatusi wengine. Hakuna mtu ambaye tunasema anaheshimiwa katika nchi ya Kenya. Sijui kama katiba yetu iko na makosa fulani ama sijui ni nini. Ukienda nchi zingine useme yale tunasema hapa Kenya, na ndivyo unaona hata rais wengine wanasema nyinyi hamna mpangilio, nyinyi hamna hata fahamu, hamuheshimu hata rais wenu. Kwa sababu ukiangalia mambo mengine yanafanyika hapa Kenya hayafanyiki nchi zingine, na hatuoni watu wakienda kwa wakifanya maandamano ndivyo waweze kupinga ule uhuru.
Wakati ambapo ni Wakenya
Tulijipea uhuru mwingi sana, pengine tukazindisha kiasi, kwa sababu tunaona kama, naona kwa maoni yangu naona kama kuna sasa kile kipimo inafanya watu wengine hata wanasahau kuna katiba na kuna taratibu na kanuni zinatumika katika ule uendelezaji wa shughuli fulani, wanaenda beyond, wanazindisha kipimo.
unaona kama tu ninakusikia Mheshimiwa Mutunga, ila Wakenya hawana shida na yeyote kuchukuliwa hatua, lakini wana shida wakati ambapo labda wanaona upande mmoja ndio unafuatwa.
Sasa nilikuelezea hapo mbeleni, inategemea mambo ambayo, na swala la Mheshimiwa Kaguchia ninaitwa intimidation. Hao wengine, hebu nielezee intimidation iko wapi kwa matamshi yao?
Ninakuelezea kile ambacho Wakenya wanaelezea.
Ndio nakwambia, ndio nakuelezea kuna extent. Wajua, nasema katiba yetu imeruhusu mambo mengi na tunahitaji kuichambua ile katiba, kuiangalia katiba, tujiulize hii katiba ni nini imefungulia na ni nini imewacha na imeachia wapi, kwa sababu katika kule ku exercise freedom of speech, freedom of expression na rights ile za chapter, is it chapter 10 of the constitution?
In short, unasema kuna nuts zinahitaji kufixiwa. Freedom of speech.
Rights zetu zimeenda too much. Sasa katika hiyo unazidisha hata unafanya maovu ukiwa katika ile exercising of the right.
Mheshimiwa Makali, umemsikia jinsi ambavyo amezungumzia swala hilo. Anasema when there are threats, hapo ni tofauti na matamshi ya wale wengine, na huenda ndio sababu baadhi ya wao hawajachukuliwa hatua.
Niseme hivi Liz, ukiangalia ile commission tumeipatia hii kazi ya kuangalia vile viongozi wanaongea, inaitwa National Cohesion and Integration Commission. Hiyo ni commission ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wanaishi kama mtu mmoja. Yaani ukiwa Mkenya huwezi ukaona mwenzako kama ni wa kabila ingine. Tunapotamka maneno, iwe matamshi yetu ni ya kuhakikisha ya kwamba tunaleta umoja wa nchi. Na ndio naona mara nyingi watu wakiongea, basi ni lazima ufikirie unasema nini. Na hata ingawa Mheshimiwa Mutunga haoni kama vile Duale na wewe mwingine vile walisema Ruku pia inaleta mgawanyiko wa nchi. Ukweli ni kwamba haya matamshi hayakuwa matamshi ya kuunganisha Wakenya. Yalikuwa ni matamshi ya kuonyesha kuna Wakenya wanakaa namna hii na wengine wanakaa namna hii. Na mimi nimesema hivi, mimi na Mutunga tumebahatika kuwa viongozi katika nchi hii. Na ukiwa kiongozi wa nchi, vile unafanya mambo yako sio kama vile mwananchi wa kawaida atafanya.
Atafanya.
Kwa sababu kuna watu wengi wanakuangalia na angalia unafanya mambo yako namna gani. Kwa hivyo sisi kama viongozi haturuhusiwi kuwa tunatamka tu bila kufikiria. Lazima kwanza akili ifanye kazi kabla hujafungua mdomo wako. Ndio njua ama matamshi natatamka ni matamshi ya kuunganisha nchi ama ni ya kugawa nchi. Na ndio tunasema hivi, expected levels za accountability yetu siko juu. Na hatungependa kuona kama kuna, kwa sababu ile shida imekuja na huyo Mheshimiwa Kaguchia, sio kwamba vile alisema inafurahisha mtu, lakini ile inatatiza sisi ni kwamba kuona yeye yale matamshi alisema, kuna wengine wamesema pala mbele na hawajachukuliwa hatua.
Kaguchia.
Yeye alisema, alifikiria ni juzi ama ni jana.
Juzi tu
Juzi. Na jioni akiwa kwa TV station, polisi wako nje.
amesha
Kwa hivyo Wakenya wangependa kuona vile wamekimbia kuchukua huyu mheshimiwa, pia wangekimbia kuchukua Duale, wangekimbia kuchukua Ruku. Kwanza kutuambia ati Ruku wanachunguzwa na Duale anachunguzwa na sasa huyu mheshimiwa nimemwona hata leo amefikishwa kwa koti, kwa mahakama.
Kaguchi kwa mahakama.
Basi ndio tunaanza kuona sasa hii commission sasa imeanza kuwa ni commission ya kuanza kuchukua Wakenya na wafanya wengine ni wa maana sana, wengine ni wa kuonewa. Na ndio naona sasa opposition tunasema hatungependa kuona commission kama namna hiyo. Tungependa commission yenye mtu akisema neno ambayo ni ya kuungawanyisha Wakenya, si ya kuunganisha Wakenya, awe kwako kwa serikali, awe yuko kwa serikali, tuone hatua imechukuliwa. Na tumesema mara nyingi hii commission tunaipatia pesa ya taxpayer kupitia kwa budget. Kila mwaka tunawapatia pesa. Na hii pesa taxpayer, hakuna taxpayer tunasema huyu ni wa opposition na huyu ni wa serikali.
Kuna kitu ambacho hizi idara ama hizi tume zimekuwa zikililia, prosecution powers, ni kitu ambacho wamekuwa wakililia.
Yes.
Ukisikiza EACC, ukisikiza NCIC, ukisikiza hizo tume ambazo zimepewa hayo mamlaka, wengi unapata wanafikia mahali mikono yao imefungwa, ama kesi ambazo wamechunguza zikifika kule mbele zinatupiliwa mbali
Unajua kuna ile kupeleka watu kotini na kuna ile tunaita administrative actions. Kama jana walitangaza usiku wakasema kuna wabunge watawazuia 15 kuitisha viti kutokana na matamshi yao.
15. 15, 16 hapo.
na wataelekea mahakamani.
Sio ya kwamba walikuwa wamefika mahakamani, hiyo ni kwamba wana hiyo uwezo wamepewa kikatiba na ile act yao.
Na hatujui majina.
Lakini ubaya ni kwamba wamepewa kufanya vitu lakini hawafanyi. Ndio tunasema Wakenya hii tume imepewa pesa na Wakenya.
Niruhusu nimlete
Na hii pesa tungependa kuona wakipea Wakenya value for money.
Mheshimiwa Mutunga. Nilikuwa hapa na NCIC chair, akaniambia this is not going to be a toothless dog just like it has been to many other.
It has been.
Maanake wamekuwa wakiambiwa vile, alinihakikishia kwamba mambo yatakuwa tofauti, lakini amesema tu wabunge 15 na nyinyi mtakuwa pale mahakamani very fast, na wamekuwa wakililia ule uwezo wa kuchukua hatua zaidi.
Kwa kusema kweli alishangaza wengi aliyesema wabunge kama 15, 16 hivi watafungiwa nafasi ya kugombea uchaguzi, kwa sababu tungetaka kwanza kabisa kujua haswa ni kanuni gani na taratibu gani wametumia ndio waweze kufikia hao, na pia majina ya hawa tungetaka kuyajua kwa sababu huenda ikawa sasa hiyo inakaa pia kama threat.
Huoni wewe uko hapa na uko hapo ndani,
Hiyo ni threat yenyewe.
Hiyo
lakini unakubaliana pia viongozi ndio wamekuwa wakivunja sheria.
hatuchukui. Viongozi wanavunja sheria kwa sababu nilikwambia katiba yetu imeturuhusu zaidi, na tunahitaji kuangalia ile katiba tujiulize, sisi tunaenda kwa mujibu wa katiba ya Kenya ama watu wanafanya mambo yao wakifikiria wako na protection kutokana kwa ile katiba? Kwa sababu mambo yanayoendelea katika nchi hii hayaendelei nchi zingine.
Nyinyi ndio watunzi wa sheria,
Ukienda nchi zingine unakuta siasa uchaguzi ukiisha, siasa imeisha, siasa inarudi towards the end, the tail end. Sasa hapa hata kwa constituency sahihi unaona unamaliza uchaguzi mpinzani wako ameanza siasa
mwenzako hapo.
Wameanza.
siku ya kwanza ya sasa unashangaa.
Na nyinyi ndio watunzi wa sheria kwa miaka ambayo mmekuwa bungeni, hamjaona hayo makosa mkafix ama mkapunguza kidogo?
Makosa tumeyaona. Kwanza kabisa siasa imepewa kipaumbele zaidi kwa nchi yetu, jambo lolote lile. Na hata ukitaka kusema kweli Liz, kwa program zako karibu zote lazima uongee maneno ya siasa.
Ni lazima ni
Sasa tunashangaa siasa ndio uchumi, siasa ndio social.
mimi huwa nachambua. You are accusing me without any evidence. Mimi huwa
Kila wakati lazima siasa iwe ni mojawapo ya masuala ambayo yatazungumziwa.
ninachanganua.
Kwa hivyo hapo tunaona kuna shida. Personally mimi nimesema mara nyingi, unajua katika haya mambo ambayo Mheshimiwa Rais alitaja mambo ambayo ni muhimu, ndivyo uchumi wetu pengine ama tuweze kuendeleza nchi yetu. Kwanza kabisa akataja kilimo, na ukirudisha mawazo nyuma ujiulize nchi zingine zilikuwa vipi? Waliangazia kilimo, waliangalia kilimo yao wakaipanga vizuri, ikatengeneza miundo msingi, ikatengeneza industrialization, wakatengeneza ajira.
Ninataka nikuulize.
Sisi tunaamini somehow Somehow, yani bila kupanga vizuri, tutakuwa na ajira, haiendi hivyo.
Mheshimiwa Makali Mulu alisema the timing, the vision might be the best thing, actually it's the best thing yenye Kenya inahitaji.
Nikuulize,
Lakini anasema when you bring it wakati ambapo tuko na miezi to election, Wakenya hawatakosa kuona siasa ndani yake.
Unajua, Liz, nataka kupeana mfano moja tu. Kuna pesa tunawekeza ya kutengeneza CAIPs, County Aggregation, I mean, Aggregation and Industrial Parks.
Parks, yeah.
Aggregation and Industrial Park. Serikali kuu inatoa shilingi milioni 250 na kaunti milioni 250. Kuhusisha wananchi ndivyo waseme ni wapi hii CAIPs itawa. Kwanza kuelewa CAIPs ni nini, tunataka kuuliza ni wangapi wamehusishwa. La pili, zimejengwa. Sasa ukijenga kitu bila kuhusisha watu, kwanza kabisa utakuwa na nafasi wakati mgumu sana kuingiza pale. Kwa sababu siting ni important. Lazima ujiulize ni nini inakuja kuwekwa hapa. Huwezi kupita kukuza mazao hapa, upite soko uende ukaweke kwa CAIPs, ndio sasa ifanye industry pale.
But public participation haiwezi kutolewa kwa namna moja, hiyo sio siasa.
Lakini ninasema that's a very single example. Nauliza backward integration kwa hizi CAIPs ndio ziweze imefanyika vipi? Ile naona tumeweka pesa hata mwaka huu ya kuwezesha sasa equipping na sijui operationalization ya hizi maCAIPs. Tunatakikana tujue, tukiangalia development tunaangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Mkapa.
Ni vipi mambo mengi yatachangia katika ile investment, ndivyo tu iweze kusaidia Wakenya.
Okay, niruhusu niingie katika swala linalohusiana bado na uchaguzi na hizi semi za chuki. Hivi ndivyo mwenyekiti wa IEBC Isaac Ethekon alisema kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi ambao ujao. Wacha tusikie ndio niulize swali langu.
IEBC cannot hold elections in a toxic environment. IEBC cannot hold elections in an environment where that is full of incitement, division, violence, chaos, anarchy.
Huyo ni mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon ambaye alisisitiza kuwa hatuwezi kuandaa uchaguzi kukiwa na incitement, the environment ikiwa chaotic, na nikawa nikifikiria ni nani ambao wanaleta the chaos na ni hatua gani wanaweza kuchukua ili kuhakikisha haya pia ama kwa namna moja wanasaidia katika udhibiti, ama kuna wale ambao wanahofia huenda ni part of testing waters. Mheshimiwa Makali, Mheshimiwa Mutunga.
Wow. Unajua vile ameongea itaweza kuwa na watu wataweza fikiria anatafuta excuse ya kuahirisha uchaguzi. Hiyo ni njia moja. Lakini mimi najiuliza, IEBC ukiangalia ile act yao imewapea hiyo kazi, because hii ni tume kama zile zingine. Chama inataka kutuambia kwamba mikono yake imefungwa mpaka ya kwamba ni lazima, yani hawezi kufanya jambo lolote kuzuia mambo amesema. Sababu naamini ya kwamba ile sheria tumempatia kupitia bunge na ile imewekwa sahihi na rais imempatia mamlaka ya kuhakikisha haya maneno ametamka pale hayatafanyika. Hii IEBC, unajua sasa tumeanza kuona IEBC inakaa kama National Integration Commission, kuongea kwingi na inakaa kama haina meno ya kubite. Ile mamlaka tumepea hii IEBC hii itaweza nyorosha wanasiasa mpaka kila mtu anaingia kwa line. Na inakuwa maneno tunaongea mambo ya vita nini, haiwezi kufanyika. Lakini sasa ni kama chama inaanza kuinua mikono mapema ya kwamba hakuna kitu tunaweza fanya. Hii IEBC imepewa ruhusa ya kufanya kazi na polisi na imepewa wakati polisi wanafanya kazi na wao, imepewa mamlaka ya ku instruct, yani wamepewa mamlaka ya kuambia polisi hata wafanye hivi, na polisi wanachukua hiyo command kama vile wanachukua ya IG. Hii IEBC hii imepewa pesa ya kutosha ya kufanya voter education. Hii IEBC, mimi na Mutunga wakati tulikuwa tukikaa kwa kamati ya bajeti, wanapewa pesa ya kuhire the best lawyers in town.
Ndio Makali Mulu kama amefanya jambo ambayo utaweza mpeleka kwa koti na umshtaki mpaka afungwe.
In short unasema no reason ya kusema kile ambacho amesema.
Chama inatuchezea.
Tuendelee kwako mheshimiwa. Amekasirika Makali Mulu.
Chama inatuchezea akili.
Mimi naona nataka to join my friend here in this issue, to agree with him. Kwanza kabisa IEBC wanatakikana watoe kanuni na taratibu ambazo zinatakikana watu waige, waseme hapa ukizidisha hapa umekosea.
Fuatwe na wanasiasa. Sahau tiketi.
Hata watu wenyewe watajikosoa, utasema hapo kweli siwezi enda. There is a no go zone, mahali ambapo huwezi kupita. Sasa na hayo mambo wahakikisha amejulikana na watu wote, hata wanapofanya voter registration and sensitization, pia kuwe na voter education na pia wale the contenders education, kwa sababu kila mtu anasimama anasema mimi sasa natosha kuwa MCA, natosha kuwa MP. Unajua hakuna njia ambaye mtu anaweza unapitia ndio upite ndio uwe umequalify kusimama kiti fulani. Unasimama tu unasema mimi naona kama natosha, na watu wengi wanasema mimi natosha, alafu watu wanakusema kweli unatosha.
Kesho utasema close to 10 months tuingie uchaguzi. Ukisikia mwenyekiti akizungumza kwa namna hii ni ishara ya kuanza kushindwa.
Mimi naona kwamba mwenyekiti alisema hivyo ndivyo aweze kusema IEBC iko na meno itaweza uma. IEBC iko na uwezo wa kuzuia wengine wasizidishe. IEBC iko na njia ambazo inaweza kutumia kupanga election ambayo ni free and fair, na IEBC iko na uwezo wa kuhakikisha watu ambao wamefanya makosa hawatafanya, kwa sababu walisema utaweza kuzuia watu, na hilo ndilo jambo la kwanza kabisa.
Niruhusu
Ukituonyesha ukipita hili na hili na hili kwa mujibu wa katiba ya Kenya hautaweza kusimama kwa uchaguzi fulani, na kuambia Kenya itakuwa
leo Daktari Oburu Oginga amesema pia mimi natosha. Hebu nisikie hiyo sauti, Emmanuel.
Kura ikikuja wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate. Candidate wetu ni President William Ruto. But all the other positions are negotiable. Particularly number two. Don't you think I deserve to be number two? Because that is what our constitution. Can I not be number two? Mimi nimetosha.
Mheshimiwa Makali, Oburu anatosha, atoshi kuwa nambari 2?
Unajua, kulingana na katiba ya Kenya, kila Wakenya wengi wanatosha kuwa
Lakini anaongea kama broad based partner.
wanatosha kuwa deputy president.
Number 2.
Na hii amesema kweli ni, unajua ukiangalia vile broad base, kuna upande wa UDA na kuna upande wa ODM. Na ODM tumeona saa hii kama sasa wamefika wanne. Kuna Oparanya Western Kenya, kuna Oburu sasa Nyanza, kuna
Coast
Joho Coast, na kuna mwingine wanne. Wanne ni nani? I think hao watatu sasa ndio wamejitokeza.
na sasa Oburu.
Na Oburu.
Oburu sana.
Oburu sasa amefika wanne. Sasa ukiangalia hiyo sasa wote ni sehemu ya ODM. Kwa hivyo ni kama ile inaitwa internal competition. Lakini ile wanasahau ni kwamba kuna mtu amekalia hiyo kiti. Wewe imagine Liz kama ungekuwa unakalia hiyo kiti
Niruhusu nimlete Mheshimiwa Mutunga.
kila mtu anaitaka, okay?
Kiti yenu pale Mlima East inakaa imeshaenda, inakaa ni kama Oburu anataka power na hiyo power atapata.
Ungekuwa unafikiria unafikiria hii imeenda, hii imeenda.
Mimi nataka kuangalia mahali Mheshimiwa Oburu Odinga alikuwa anasema hayo mambo na vile alisema. Unajua kuna njia nyingi ya kusema jambo na kuna vile watu wanakuchukua lile jambo. Wengi wao walifurahia kwa kucheka. They enjoyed.
Lakini it has
Lakini yeye alisema mimi natosha, alisema viti zingine zote ni isipokuwa president.
ni open isipokuwa president.
Na hata mimi ningekuwa kwa nafasi yake ningesema hivyo. Lakini unajua inapofika kwa action negotiations, na tutajiuliza tulitoka wapi, tumefika wapi na tunaenda wapi, na tunaenda pamoja ama tunatengana.
In the recent past, Mheshimiwa Mutunga, umesikia ODM akina Junet Mohamed wakifront Oparanya na sasa umesikia Oburu. Ishara tosha kwamba wameshasema hapa ndio tunataka.
Mimi nasema hivi, tumesema kwa ODM kuna wanne sasa ambao wanasema wanatosha. Kila mtu anasema mimi natosha na nashangiliwa. Kwa hivyo ningetaka kusema mambo ya deputy president ama running mate wa Ruto itazungumzwa. Ni maneno ambayo tutaangalia mambo mengi.
Kindiki nilimsikia amesema hata mimi hamwezi nitisha, hamwezi nitoa hapa.
Na Unajua la muhimu ni kwamba lazima kuwe na mazungumzo watu wanapoagana kuenda pamoja. Kwa hivyo ifikapo pale kutakuwa na mazungumzo. Kwa hivyo lazima watu wajitokeze waseme hivyo. Lakini ni vipi, kwa nini Kindiki yuko pale? Tunajua ni kwa nini. Tunajua tunatoka wapi.
All right.
Tunajua tuko kwa broad base. Na hiyo pengine itakuwa kitu tofauti.
In short unasema hiyo space haitaki negotiation.
Broad base iko kwa serikali, wanafanya kazi vizuri mpaka wakati huu, na tunaona wanaendelea hata kuenda mbele watafanya kazi.
Asante sana. Ninajua muda wangu umekamilika.
Lakini Liz, niulize, mbona appointing authority asemi hii debate ishe? Kwa sababu akisema hii debate ishe, itaisha.
Itaisha. Asante sana.
Unajua atakuwa dictator hapo. Sasa Kenya, Wakenya wote watasema ni dictator.
Rafiki yetu ako kwa shida.
Ninajua hapo, najua nyinyi
Anaruhusu watu wa ventilate.
Ako kwa shida.
wawili hamwezi kusikizana kwa hilo, maanake kuna vile mnajua.
Hatuwezi tukakubaliana.
Asante Mheshimiwa Makali Mulu, asante Mheshimiwa Daktari Mutunga, nyinyi wote kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo.
Asante sana.
Tutaendelea kujadiliana siasa jinsi ambavyo zinasonga. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi siku hii ya leo. Naondoka katika ukumbi wa siasa siku hii ya leo. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Roda Nyamai saa 3. Atakuwepo hapa Dibal Inea kwa lugha ya Kiingereza kuendeleza mjadala wa ruwaza ya 2060. Yote kwa pamoja, usicheze mbali, zidi kututegea.